Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na DC pamoja na Diamond Platnumz. DC naye bana ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa kwenda kwa Diamond Platnumz kulingana na show ambayo ilifanyika siku ya jana. Tunafahamu jana Diamond alikuwa kule Dodoma, akina Alikiba na Rina na wengine wengine walikuwa kule kwenye maadhimisho ya uelimishaji kuhusiana na mambo ya sensa ambayo itafanyika mwakani. Sasa tuweze kumuona mara kwanza kabisa mtu ambaye alikuja kumkosoa Diamond kuhusiana na show yake alikuwa ni msanii H Baba. Yeye alisema kwamba Diamond kabuma sana. Diamond kabuma kwenye show yake, inaonekana kabisa hata watu hawakuwa na vibe naye. Amejaribu kuongea lakini watu walikuwa busy, hakuna mtu aliyemsupport vitu kama vile. Ameongea jamani, ndio anaingia Diamond Platnumz, lakini watu walikuwa kimya. Alikuwa ni H Baba, yeye aliweza kumpondia vile. Sasa Mwijaku naye amekuja kumpost na kusema kwamba hehe, akacheka kwanza kusema kwamba kuna msanii alipiga show Dodoma, utafikiri yuko msibani au mazikoni, alafu akacheka sema Mwambino huna jipya kwa sasa. Anasema kwamba kuna msanii alikuwa Dodoma alipiga show utafikiri yuko msibani au mazikoni. Anasema kwamba Mwambino hauna jipya kwa sasa. Akaendelea kusema kwamba hashtag death, yani kifo. Niliwahi kusema kwamba huu ndio mwisho wa Mwambino. Kuna watu wakanibishia, mlikuwa mnasema kwamba eti Diamond hawezi kuishiwa, sio wa leo wala kesho, huyo Mwambino wenu. Anasema kwamba mliokuwa Dodoma mmejionea, watu wanashangaa anaimba kitu gani, wako busy kabisa. Anasema kwamba kifo cha Mwambino katika sanaa, case study Dodoma City. Kwamba anasema kwamba hicho ni kifo cha Mwambino katika sanaa, case study Dodoma City. Baada ya kusema hivyo, watu hapa wamemshambulia, wengine wamemsupport, wengine wanamkataa. Kwa mfano hapa anasema kwamba sasa wewe Diamond unaweza kumlinganisha na wasanii wako wa Konde Gang. Hebu acha basi wewe upuzi. Hata robo tu hamfikii kwa kila kitu. WCB sometimes wanajidaiaga na mafanikio ya msanii wao. Wanajiona, wakianza kubishana na watu wa WCB, watakwambia sisi tunamiliki kituo cha redio, sisi tunamiliki TV, sisi tunamiliki nini nini vitu vingi, mara magari. Lakini nani Mwijaku anaongelea anguko la kimziki. Unasema kwamba mimi nimesikia mikono juu, kushoto kulia, lakini sikuona support yoyote. Diamond kiukweli huenda akawa ameishiwa kabisa. Unasema kwamba barua ya wazi kwenda kwa Mwijaku, alafu wewe unaenda kuwa msemaji msaidizi wa Simba. Sasa acha hizo mambo zako za kugawa mashabiki. Ikumbuke huyo ni Simba, alafu Simba tena sio huyo ni Simba tena. So take care, sikupewe dhamana ya kuwa msemaji wa Simba alafu unakuwa unamuongea vibaya Diamond, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo tunakuomba basi jiheshimu, usio na unawapondea pondea wasanii ambao pia ni mashabiki wa Simba, unaenda kutugawa mashabiki. Hao ni mashabiki wa Simba, wanamwambia Mwijaku anaweza kawa msemaji wa Simba. Kwa hiyo anapoendelea kumchamba Diamond kwa anamuongea vibaya, anaenda kuwagawa mashabiki. Kwa anamwambia ni barua ya wazi, naomba usiwe unamuongea vibaya Diamond kwa sababu yeye mwenyewe ni Simba. Wasema kwamba tafuta followers kupitia Diamond kaka, maana si hali yako ni ngumu sana, hakuna namna. Unasema kwamba mwambie kwanza boost followers ndio tuanze kumsikiliza. Hauna kitu chochote wewe Mwijaku sasa hivi. Followers wenyewe ndio hawa, alafu unabishana na mtu ambaye ana followers milioni 13. Hebu kaa kwa kutulia wewe. Sisi huwa tubishani na watu kama nyie. Unasema kwamba mpuzi wewe, katukana hapa. Unasema kwamba nipo Dodoma, nilikuwa Dodoma, hakuna msanii aliyepokelewa kwa shangwe kama Diamond Platnumz. Mlize hata Alikiba, mlize hata Nandy, watawaambia. Halafu ile show Mwijaku ni uzinduzi wa sensa. Wanaoenda pale sio kufuata mziki au wanapenda mziki sana. Opportunity kama hizi huwa wanaendaga watu wachache sana ambao wanapenda mziki, hasa wavuta bangi. Watu wana mambo. Unasema kwamba Mwijaku, kwani Diamond alimchukuaga mke wako? Mbona kila siku unapenda kumuongelea? Eh? Anashangaa watoto wake darasani wanapata alama, si kaandika nini? Unasema kwamba Mwijaku, ile akaunti yako ya 1.9 milioni followers ilienda wapi? Tunataka hiyo ili tuweze kujibishana na wewe, lakini kwa hii hatuwezi kukujibu tukakupa kiki ya bure. Kwamba kukujibu WCB anasema kumjibu Mwijaku mpaka amefikisha followers milioni 1.9 au milioni 1, at least wataanza kubishana naye, lakini kwenye akaunti yake ndogo hii ya followers 20,000 wasema hatuwezi kubishana na wewe. Huyu anasema kwamba huo utakuwa ni mwisho. Anasema kwamba kwani unazungumzia show ya lini? Ndio maana watu hawapupa ya kukufollow.
Hawana pupa ya kukufollow kwa sababu unaongea vitu vya ajabu ajabu, havina hata maana yoyote. Wanasema kwamba ndio maana hata watu hawana time ya kukufollow kwa sababu unaandika vitu vya ajabu ajabu. Wanasema kwamba unatafuta umaarufu kwa Kiba sio? Unatafuta umaarufu kwa Kiba sio? Wanasema kwamba hujamuona yule yuko Marekani anapiga show ya watu 14, unamwongelea Diamond ambaye kajaza na watu walikuwa wanaimba naye. Hebu acha upuzi wewe. Wanasema kwamba tunajua wanaokutuma ni Clouds FM na EFM, kwa hiyo endelea kumwongelea Diamond lakini hamtamuweza. Mashabiki wanakuambia anatumwa na watu wa EFM pamoja na Clouds FM kumwongelea Diamond Platnumz, kwamba Mwijaku anatumwa na watu wa EFM. Da, watu wana mambo. Unasema kwamba ulichobugi kaimba Magufuli babalao, Makonda babalao, mara akashuka chini ili aimbe na raia, jamaa wakamkaushia. Kwa hiyo ndo kosa lake alilofanya hapo, lakini mwamba kaperform vizuri sana. Kwamba alichoimba Diamond alichokosea ni kuimba Magufuli babalao, kwa nini asingeimba wimbo mwingine? Unasema kwamba hujakoma sio, wana hii akaunti yako ataibeba, wewe endelea tu kuwa unamwongea Diamond vibaya. Kwa watu wanaamini kwamba waliochukua akaunti yake ni watu wa Wasafi, au kwamba endelea tu kumwongelea vibaya, akaunti yako hii pia wataichukua. Sasa kama Mwijaku huwezi pata usemaji Simba kwa hizi luma zako za kipuzi. Wewe una akili za kijinga sana na unataka kuwa msemaji wa Simba wapi na wapi? Kila siku unamuongea mtu ambaye hana hata time na wewe. Hebu basi jiheshimu, kuwa na akili. Unasema kwamba hata kama Diamond leo hata kama Diamond hakufika mwisho atakuwa kwa kwanza. Walikuwepo akina Dully, Pasenti, Misosi na Mr Nice na kadhalika. Leo wanafanya vitu vingine na wanaishi. So Diamond hata kama ataishiwa, basi ataendelea na mambo yake mengine. Kwanza ana investment nyingi, ana pesa zake nyingine kabisa, wala hategemei mziki peke yake. Acha kuongea vitu vya kipuzi, wewe Mwijaku. Kama Mwijaku jiheshimu. Diamond hata kama ataacha mziki, ataendelea na vitu vyake vingine, kwa sababu alikuwa kina Mr. Mso, wakina Mr Nice, Bwana Msosi na wengine wengine, mpaka sasa hivi wanaendelea na mishe zao zingine na wanapata pesa kama kawaida. Wanasema kwamba Mwijaku ashakuwa msemaji wa mabingwa wa nchi, badilika bana, achana na hizo mambo wewe. Wanasema kwamba ai, wewe ni mpuzi kweli. Wanasema kwamba alafu eti ndio baba, alafu eti ni baba kabisa. Hapana, bongo sihami. Wanasema kwamba hizo ni chuki binafsi, ila kimoyomoyo unajua jamaa kafanya vyema sana na akapiga show ya kibabe sana. Wacheni wivu jamani, pa kumsifia tumsifie, tumpongeze mwamba, anajitahidi sana kiukweli. Unasema kwamba ungeenda ukaimba na wewe tukakuona kama unaweza, mpuzi mkubwa wewe. Unasema kwamba chuki binafsi haifai bwana Mwijaku, wewe mwacha hizo. Unasema kwamba ni block basi na hii mpya, mpuzi wewe, maana kila siku unamuongea tu Diamond wala hajakosea. Unaona maoni gani? Wewe kama unataka kusema mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.